Agape, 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 agape.
Ambao wamepata nafasi kuimba, nasema Mungu aweze kuwabariki sana. Nimekumbuka wakati mwingine pale 1978 kulikuwa na kwaya kule Mombasa za mashindano. Watu wengi, mnajua makanisa ya town kule yana vyombo vingi, lakini kanisa lilichukua kikombe ni Ganze huko ndani, kwa sababu watu waliimba maneno ambayo yameongoza mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Nimekumbuka mengi nilipokuwa kati yenu na kusikiza kwa makini. Walimu wa Sunday School, jameni, Bwana awabariki sana. Nimewapa njia nzuri hawa watoto, na kwa sababu ya kuwapa njia nzuri, Mungu atarudi upande wenu ili awabariki sana. Mimi yaliyonileta nimemaliza jana. Kuna mzee kule, mhubiri mwenzangu, watu walikuwa wanamuita ya wabariki, yani hana maneno mengi, ni akisimama tu anaeleza yale mashuhuda vile alivyoenda na maneno katika kwaya yote, anasema kama hamwezi kusikia basi haya yawabariki. Haleluya. Mwezi huu ulikuwa sio safari yangu kuja huku. Mwezi huu mimi nilikuwa nahitajika Ganze, maana Ganze mimi naingia kwa DMC mara moja kwa mwaka. Sasa DMC ni 14. Itawezekana hiyo? Haiwezekani. Kwa hivyo Ganze DMC nimemaliza miaka 4 bila kuenda. Hivi ninaenda kule tarehe 31 ambayo ni Jumapili ile ijayo. Naomba salamu zenu nikifika niwaambie. Amen. Nataka kunena machache maana tutarudi leo. Kwa hivyo nikiwa na maneno mengi nitakosa gari. Nitakosa gari. Na sitaikosa maana maneno tapunguza. Bwana Yesu asifiwe. Wale wangapi nilipopesa hapa walikuwa hawako, hawanijui? Wale ambao hawanijui kabisa wanyoshe mkono. Wote wananijua. Basi mchungaji, fanya bidii, nikija mara nyingine kama Bwana amenijalia na uhai, kuwe na watu wapya. Mimi nataka kunena machache sana. Nataka kunena machache. Nimefurahi sana nyimbo nzuri za kumtukuza Mungu, zina maneno ya ushauri, maneno yanayotia moyo. Sasa yale maneno ya Sunday School, wimbo wa Sunday School, mwalimu wa Sunday uko, wanyosha mkono mwanangu, uko wapi? Unasemaje ule wimbo umeimbwa na Sunday School, unasemaje?
Nimezama kwenye matope.
Basi imetosha, wamejua hawa. Sasa nataka kuongea habari za maisha ya pamoja. Tunapokuwa pamoja, watoto watasaidika kwenye matope, hawatabaki. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati tukimwomba Mungu na sisi ni tutafute mbinu na njia za kujikwamua kuondoka mahali fulani. Kwa hivyo watoto wetu wakisema tumezama ama tunazama kwenye matope, ni wajibu wetu kama viongozi tushirikiane naye mwalimu wa Sunday School ili watoto wetu waondoke pale, na kwa nguvu za Mungu itawezekana. Wacha niombe machache kwa ajili ya maneno machache yaliyo mbele yetu. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu wakati huu ni kwa ruhusa yako. Kwa kanisa zima tunajikabidhi mikononi mwako, uwe pamoja nasi, Roho wako awe kati yetu, na wewe mwenyewe sawa na maneno yako kama ulivyosema, wawili ama watatu watakapokutanika kwa jina lako Baba, utakuwa pamoja nasi. Hii ni hakika, maana ni ahadi yako. Nami nauliza mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo uliye Bwana mkombozi wetu. Amen. Maisha ya pamoja. Wapendwa, kila jambo, kila hali, kwa sababu nataka tuende mbio, hebu tuangalie Warumi pale 12:10 na 11. Tunaenda mbio sana, tunaenda mbio sana. Mimi nataka mchungaji alikuwa msomaji wangu wakati mwingine mzuri mzuri. Kale kadude ni kamoja ama kuna kangine, kadude kangine nikusaidie. Nataka tuende haraka kwa sababu tunaongea maneno mengi lakini kwa muda mchache. Hivi tujisaidie, tuende kwa muda mzuri. Fanya haraka mchungaji, Warumi 12:10 na 11.
Warumi 12 mstari wa 11
12 unaanzia 10.
kuanzia 10.
Ndio.
Warumi 12 kuanzia mstari ule wa 10. Neno la Bwana linasema hivi: kwa pendo la ndugu mpendane ninyi kwa ninyi kwa heshima, mkiwatanguliza wenzenu.
Haya.
Kwa bidii, si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana alikwe. Jambo la kwanza kabisa, mimi kwa umri ambao ninao nimeona miji mingi mikubwa, na kwa sababu niliona wakati nikiwa kijana kidogo kiasi cha miaka 15, wakati huo miji mikubwa, kufikia wakati huo ukaenda pale mahali kulipokuwa na mji kama huo, utashangaa hata dalili ya nyumba hakuna. Watu wametawanyana, wameenda kule na huko, lakini kila kitu lazima kina kisababu. Ndiposa hapa mhubiri mwenzetu, mwandishi wa kitabu hiki anasemaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anapanda neno la upendo na kushirikiana. Tunapofanya haya, nataka kukuambia, unapomchukulia mwenzako kama wewe hata zaidi yako, hutaweza kuwa na kisababu chochote ambacho ni kinyume cha mtu mwingine. Hivi mnavyojiona, mnapozidisha upendo na kutenda kwa pamoja, kila mtu atatamani awe miongoni mwenu. Bwana asifiwe. Bwana alikwe. Siku moja mshirika wangu mmoja akaongea, akasema, wokovu una faida jamii. Haya, kwetu ni mbali, ndugu yangu ni mmoja tu, lakini nimepata ndugu kila hata wiki haita nitaona ndugu yule amekuja kunisalimia, nitamwona yule amekuja kunisalimia. Kwa kusema kweli, ndugu, wokovu una faida. Ni kwa nini hili neno upendo, kushirikiana, kutenda kwa pamoja, kuna kazi ambayo inafunguka mahali. Bwana Yesu asifiwe. Nami ndugu zangu, kwa kunyenyekea, nataka kuliweka neno hili kati yenu, maana bado mnahitajika kwenda mbele zaidi, na kwenda mbele zaidi kunategemea mwenendo wenu, hali zenu, maisha yenu, kutenda kwenu. Nataka tuongeze kama nilivyosema, sitakaa sana. Mimi si mhubiri wa unajua, ni mwoga mwoga, si mhubiri sana. Twende Mathayo 18:20 na 20. Unajua mtu mwoga, wewe hujaona mtu mwoga. Hata kijiko kikubwa lazima ashutuke kijiko kianguka, lakini si mwoga na namna hiyo. Hapana, si mzee wa kinamna hiyo. Hebu tuende haraka haraka ili tuweze. Mathayo.
Mathayo Mlango wa 18 mstari wa 20.
18.
Kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Bwana Yesu asifiwe. Tunapotenda kwa pamoja, kwa kushirikiana, kwa kupendana, kuonyesha kwamba sisi moyo wetu, mimi na mwenzangu, yule ni bora zaidi yangu. Unajua, mara nyingine hakuna moyo ambao unaweza kumfanya mwingine awe bora. Kila mtu anajiangalia na kumwangalia mtu mwingine. Kuangalia rinda la mwenzako, kuangalia shati, hata hutanena, lakini ukiwa mbali unasema ile shati aliyovaa hata sijui haijamfiti vile, ni yako, ni yako. Bwana asifiwe. Hapana, kitu kinahitajika, mchukulie mwenzako zaidi yako, naye akifanya namna hiyo, ndugu yangu, safari inakuwa rahisi, inakuwa rahisi wapendwa. Na maandiko yanasema mkiwa namna hiyo, Kristo atakuwa kati yenu. Wewe unafikiri mahali Kristo alikuwako kuna kitu kibaya kilifanyika? Hata kama ni ugonjwa utaondoka. Aliingia kwa kina Petro siku nyingine, akakuta kuna mzee mmoja haoni vizuri, akamponya, ndio akaendelea kutumia mambo ya chakula. Nini? Wakati unapofanya mambo kwa umoja, wakati unapojikubali kwamba moyo wako lazima ushuke, mwenzako umuinue, hakika kuna mabadiliko. Bwana asifiwe. Bwana alikwe. Vile vitu mnasema mmeviweka kule kando, hapana, havitawekwa pale, kwa sababu kuna watu watakuwa zaidi ambao mtakuja mpaka huku mbele huku. Mchungaji ataondoka pale akae huku. Kwa nini? Hakuna nafasi huko. Bwana asifiwe. Lakini ni moyo wa upendo, moyo wa kumjali mtu mwingine, moyo wa kujiona. Unaweza ukaingia kanisani ukamwangalia mtu ameingia amesalimia, lakini unajua mtu kama jana hakupata riziki na leo hakupata breakfast, utamjua, utamjua. Sasa lazima umuulize, umekula jana? Hapana. Tafuta mbinu ya kuonyesha upendo wako juu yake. Bwana asifiwe. Na unapofanya namna hiyo, kwa nini hilo kanisa lisiwe na nafasi ya kukaa? Ni lazima tuwe watu ambao tuna nafasi ya kuangalia, kumwangalia. Bwana asifiwe. Kumwangalia chonga, hakuna leo, hakuna. We, si kwamba anafanya kwamba hakuna, hapana, amebakisha. Lakini kuna mwingine lazima tuwe na hekima ya kutambua, ili kwa kutenda kwa upendo ionekane kwamba una upendo katika nafsi yako juu ya mtu mwingine. Naye Bwana anasema yeye atakuwa kati yenu. Shida yako haitakuwa shida yako, itakuwa shida ya Bwana. Na kwa sababu yuko hata kuuliza niondoe hii, ataondoa. Bwana asifiwe. Bwana alikwe. Mimi naenda haraka. Yohana wa kwanza 1:7. Yohana wa kwanza 1:7.
Nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Ndio. Tukiwa tutaenenda katika nuru na kushirikiana, yaani tutashiriki, tukienenda katika nuru, ile nuru itatupa uwezo wa kushirikiana. Hapo ndio damu ya Yesu itapata nafasi ya kuweza kuingia na kufanya jambo. Lakini ikiwa kuna jambo mimi limenishinda, kuna watu ambao anaweza kwa sababu limemsinya akachukua mdomo akarudisha tena akarudisha tayari. Mtu ambaye amesinywa na kitu basi sijui, yaani si nimejaribu siku nyingine ifa lakini nikashindwa. Bwana asifiwe. Bwana alikwe. Lakini kwa sababu kuna kitu kimemsinya. Lakini nataka nikwambie mwanangu, kabla hujafika hapo, angalia maisha yako, angalia pendo la Mungu, ili kwa ajili ya pendo la Mungu haya yote yaweze kuondoka. Bwana asifiwe. Bwana alikwe. Na haya ni mahubiri hata zaidi ya kuweka mkutano mkubwa wa siku 5. Haya matendo peke yake yanamfanya mtu mwingine afikirie wewe umeokoka. Wewe umeokoka. Hapana, wewe umeokoka. Ah, jamaa. Kijana mwingine akaingia gari, anasafiri. Alipoingia gari, Ilikuwa na nafasi, lakini ile matatu kwa sababu ya safari ikajaa. Huko mbele akaingia mama mwingine mjamzito, yule alikuwa mjamzito. Sasa yule anayeongoza pale akamwambia yule kijana, si umpishe huyo mama, akampatia chuo. Anamwambia, kwani hukusoma kwamba kila mtu atabeba mzigo wake? Na huyo kijana si anajua chuo, si anajua chuo kwa sababu ni mshirika. Sasa wakati alipofika pale mbele, yule kijana akashuka, yule sijui kondakta akamwambia kaa, akamwambia hapana, nashuka tu hapa mbele. Alikuwa amepata mzigo. Lakini Jumapili ya kwanza ya pili akawa yule kijana ameenda kanisa na ni mwimbaji mzuri. Alipokuwa anasifu alikuwa ana dalili ya homa kutoka nyumbani. Alipokuwa katika sifa hivi akashikwa na kisunzi akaanguka. Mchungaji na wazee wakamchukua wakamkimbiza hospitali, na hospitalini ni hali ni kuna mahali kama kwa 200 hivi. Wakifika pale hospitalini, fahamu zake ni kama zimetoka yule kijana. Ibada kule zinaendeshwa na wale wazee na watu wengine, si mchungaji lazima ashughulike. Akiitwa yule daktari, akaja yule mama mjamzito, kumbe alikuwa ni daktari. Alipofika mchungaji anamjua vizuri. Mchungaji, daktari huyu mshirika wetu pale kanisani, akamwangalia akamfahamu, ni juzi tayari. Akampima, alafu akamuuliza yule, unamjua huyu? Au mshirika wetu, maana hajui kuliendelea nini juzi. Anasema mshirika huyu ni mwimbaji mzuri. Akamwambia basi kanisa naloshiriki huyu mtu huyu sina haja nalo hata kuliona. Akaagiza adungwe sindano, akaandika kidogo, adungwe sindano moja na tembe 6, akatumie mbili mbili. Bwana asifiwe. Bwana alikwe. Niko hapa kuweka moyo wa pamoja. Moyo wa pamoja ni moyo mzuri, moyo ambao wa baba wanaweza kujua hapa tuna wababa. Najua si vizuri unaenda kutembelea mshirika bibi ya mwenzako, basi wewe peke yako umeenda tu unaenda kumsalimia. Mwingine alifanya hivyo, yule mwenye bibi akaja pale akaina akamwangalia kile ile sura, alafu akaondoka. Hata hekima inasaidia katika utendaji wa kazi. Bwana asifiwe. Lakini mimi lengo langu ni maisha ya pamoja yawe katika pendo, yasaidiane, mshikane mikono, mwende mkijua Mungu wenu ako pamoja nanyi, anataka muweje katika safari ya kwenda mbinguni. Haleluya. Bwana asifiwe. Mimi karibu sana kuondoka, lakini tuende kitabu cha Yakobo 5:16. Yakobo 5:16. Mimi karibu kuondoka tu. Karibu kuondoka.
Yakobo 5:16, neno linasema hivi:
16. Haya.
ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii.
Unajua mara nyingi ukiwa jana hata hukushinda na mtu mwingine, ni wewe peke yako kazini, unaweza kuona basi jana nilifanya dhambi mimi. Mimi sina neno. Mwingine akashuhudia akasema mimi basi Yesu akaja hivi, naenda hivi mzima mzima, niko sawa. Mrongo. Wewe ni mrongo. Bwana asifiwe. Mwambie huyo ni mrongo, kwa sababu mwanadamu ni mwanadamu ambaye amezaliwa katika dhambi. Neema ya Mungu imekuleta hapa ndugu yangu. Na kama ni neema ya Mungu, jikumbuke kwamba kila wakati mwambie Mungu, Baba, naomba unisamehe. Na kama ni akusamehe, shika mkono mwenzako, muwe na safari njema, msaidiane katika safari. Mkisaidia, hii safari ni kusaidiana wapendwa, ni kusaidiana. Shike mkono yule, shike mkono yule, hadi ukijua wewe ni msafiri. Bwana asifiwe. Ikiwa Mahali pengine panasema miaka ya mtu ni miaka 70, kama una nguvu ndio unaenda miaka 80. Wewe mzee unaona na miaka mingapi? Hebu mkadirie, hebu mkadirie. Bwana asifiwe. Si mimi naenda kwa wenzangu tu. Lakini tumaini langu kubwa ni kwamba nimejua kwamba Kristo ni nani. Na lazima nimsaidie mwenzangu katika haya maisha yangu ya mwisho wa dunia hii, nikiondoka katika ulimwengu huu, wewe ukiwa shahidi kwa mimi, kwa kinywa changu naongea kwamba nimemtambua Kristo ni nani. Basi katika maisha tufanye bidii kushikana mikono, kusaidiana, kuona kwamba kwenda kwenu siende peke yako, msaidie ndugu ambaye yuko karibu naye, msaidie mama ambaye yuko karibu naye. Fanya mipango aina yoyote, uwe msaada kwa mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme wewe umeokoka. Wapendwa, nashukuru kupata nafasi tena kuja kwenu, kwamba Mungu ameniruhusu. Hii si jambo la kawaida. Mimi nimekuja kwenu mara moja kwa mwaka na Mungu kuna siku ambayo utasema yule mzee, yule mzee ameenda. Ameenda bwana. Daudi akaongea maneno, akamwambia mtoto wake, akasema mimi naenda njia ya watu wote, njia ya watu wote. Kwa hivyo akatoa wasia. Mimi sina wasia mwingi, shikani mikono wanangu katika safari. Hebu twende Wakorintho wa kwanza 12:25. Wakorintho wa kwanza pale
Wakorintho wa kwanza
12:25.
12 mstari wa 5. Neno linasema hivi: tena pana tofauti za huduma.
Linasemaje?
Wakorintho wa kwanza
12:25.
15:20, 12:25. Ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe.
Ndio.
Na kiungo kimoja kikiumia,
Basi haina haja hapo, hebu rudia hapo step ya kwanza.
ili kusiwe na faraka katika mwili, bali viungo vitunzane, kila kiungo na mwenziwe.
Bwana asifiwe. Ili kusiwe na farakano, viungo na vitunzane. Bwana asifiwe. Unajua mjukuu wangu kasikia analia, analia, mimi nikataka kwa nini ametiwa na umbu. Yeye akiguswa na umbu atapiga makelele. Sasa umbu atakapomgusa kule mbali kule mguuni na huku juu, si amesikia? Viungo kutunzana ni maandiko yanasema habari za viungo, lakini tunapokuja hapa, wewe ni kiungo na yule mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa njia zozote, kwa mipango yoyote, kwa hali yoyote, tunapobadilisha baada ya viungo, wewe unakuwa wewe ni sehemu ya mwenzako, mnatunzana katika safari hii ya kwenda mbinguni. Bwana alikwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunapokuwa namna hiyo, ile shida itawaonea haya, ile aibu itawaonea haya. Babu siku moja akasema, unajua njaa unaweza ukaipigia ukigo, ikija ikapita na nje ya ukigo wako. Yeah. Unaijua njaa lakini vile ijavyo. Anasema unaweza ukaipigia ukigo ikapita na kule nje, lakini alikuwa ameaminisha nini? Bwana asifiwe. Alikuwa anaaminisha nini? Alikuwa anaambia watoto wake ambao ni wakina baba kwamba ikifika wakati wa ukulima, kama utaacha mambo ukatengeshe mengine, hii njaa haitakuacha kupita na hapa. Lakini kila mtu hapa nyumbani nimewagawanyia kila mtu sehemu yake, ni hakikisha ile sehemu iliyo umeilima yote. Basi mkifanya muangalie kama njaa itaingia, mtakuwa tunaipigia ukigo, itapita na huko, mtaisikia, lakini imeenda na huko, imeingia kwa fulani, ikaenda kwa, lakini hapa haitaingia. Lakini ukikosa kusikiza ushauri, basi baada ya kuingia.
Mjini itaingia mpaka nyumbani. Lakini maandiko yanasema kama viungo tunatunzana, tunashirikiana, tunasaidiana. Yale mambo yote ambayo ni kinyume cha mpango ya Mungu haitapata nafasi kuingia kati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana alikwe. Nikitaka kumalizia malizia, hebu tuende hapo tu Warumi, tabaki pale Warumi, nikibaki tu pale Warumi 1:12
Warumi 1:12.
12.
Yaani tufarijiane mimi na ninyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake, yenu na yangu.
Ndiyo. Bwana asifiwe. Hata mimi nami natamani kama vile nimesikia mtu aliyekuwa anaomba anataja hata nafasi zetu. Najua hili inatia moyo tunapofarijiana. Hakikisha umetaja mwenzako katika maombi yako. Bwana asifiwe. Inaweza kushangaza karibu mwaka huu wote kuanzia Januari mpaka mwezi huu hujamtaja mwenzako katika maombi. Nani anaweza kuongea maneno ya haki kwamba leo hata ameamka amefika hapa hakuomba kule nyumbani? Si aibu, onyesha mkono tu. Kuna wengine hawakuomba kule, amelala tu, ameamka na amefika hapa, tumeingia kwenye ibada, tumeomba tukiwa pamoja. Nani amefanya hivyo leo? Kama hukuomba kule, umemwombea huyo mwenzako. Bwana asifiwe. Ndugu zangu, nataka tuongee haya maneno ya kwamba ni lazima tujijue na tuangalie, mimi nami nahitaji maombi yenu. Biblia inavyosema tufarijiane katika imani zenu. Anasema Paulo alikuwa anawaambia hata nami anatamani naye atiwe nguvu na maombi yenu. Kazi iliyo mbele yetu si ya kawaida, lakini tunapokosa hata maombi yenu, taona mzee anakosa hata nafasi ya kwenda mahali pengine. Kumbe kuna mtu hakuomba kabisa. Bwana asifiwe. Bwana alikwe. Basi mimi nimesema si mhubiri wa kukaa kwa muda mrefu, namalizia hapa pale pale Warumi 14:19. Hapa ndio mwisho wa pendo, hapa ndio mwisho. Tena nimekaa sana. Warumi 14:19.
Warumi 14:19.
19.
Neno linasema hivi. 14:19. Basi kama ni hivyo, na mfuate mambo ya amani na mambo yafaayo kwa kujengana.
Bwana asifiwe. Basi kama ni hivyo, kama yale yote ambayo tumeongea umeyaona yana maana, yana thamani, sisi wenyewe na tutafute mbinu, tutafute njia inayoweza kuleta amani ama imani katika shughuli zetu za huduma za kila siku. Ndugu zangu, mimi nimewaambia Jumapili ijayo kama leo itakuwa gani. Nimeomba salamu vile bado. Si mkiniongeza kikapu ni kikubwa kitaingia tabusha bora kitaingia. Mnasemaje? Niwaambieje kule? Moyo wangu nasikia kupendana nanyi. Nataka kusema kuna wamama jana walisikitika sana kwa kusema mwezi wa 8 haitawezekana kumfanyia. Sasa mimi nakwambia mwezi wa 8 ndio nitakuapisha hapa.
Amina.
Si mimi ndiye kiongozi katika uongozi wa Hema Kenya hii. Sasa kwa ajili ya wale wamama wameongea, mwezi wa 8 nitakufanyia ile huduma yako. Hiyo ndio zawadi ya mwisho katika huduma yangu. Mungu awabariki ninyi nyote.
Bwana Yesu asifiwe. Tumpigie makofi baba. Asante. Asante.
Kwa zawadi, rais akiingia mahali kufanya jambo. Tamanio kanisa hili lilikuwa wanasema ya kwamba wanahitaji kuona kwamba mchungaji ameinuliwa, sio hivyo? Kwa hilo mpigeni makofi tena baba. Asante baba kwa zawadi ama kwa tunu ambayo umewatunukia watu wa Lamu kwa ajili ya kumuinua. Ombi lao lilikuwa wanasema ya kwamba ni mwezi wa 8 na baba ni kama ilikuwa imeshindikana, lakini leo umeamua wewe mwenyewe. Najua kamati yako inakusikiza wewe. Wapishe watu wa Lamu kama zawadi yao ili waendelee kuendelea kumtumikia Mungu. Nahitaji niseme ya kwamba baba amezungumza mbili, kuna upendo wa kweli na upendo wa nafiki. Sasa nahitaji kwamba jiulize wewe na mwenzako, kwa sababu kanisa hili kupanuka linahitaji mupate washirika wengi, ni upendo. Maana upendo unaleta umoja, umoja unaleta ushirika. Na upendo wa kweli ni ule wa kumsaidia mwingine, kulia na mwingine, kufurahi na mwingine, na kumwinua mwingine ambaye ni mnyonge, na kumwinua kuwa kama yeye, kuwa kama wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa ajili ya upendo huo ndio upendo wa kweli, kushirikiana, umoja wenye nguvu, ambao sasa kila mmoja katika makanisa, katika Lamu, kila mmoja afurahikie ushirika wenu wa kanisa. Lakini hayo yote hayawezekani bila upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini watu, huyu mchungaji amezungumza kuhusu upendo? Mimi wakati nasema ya kwamba, maana baba mara nyingi sana nikishikana yeye huwa lazima ya kwamba kama sitajiandaa naweza kufanya wakati wowote naweza kusema kwamba huu mkutano huu hubiri. Sasa lazima nami ni akiniambia nenda mahali lazima nimuulize Mungu. Wakati namuuliza Mungu katika safari ya Lamu, Mungu alizungumza kuhusu upendo. Sasa kama anazungumza upendo, huyu Mungu lazima ana sababu. Hazungumze kusema kwamba kwa sababu mna upendo mwingi mko nao, anaweza kuona ndani yao kuna upendo wa kinafiki. Bwana Yesu asifiwe. Kweli mnapiga makofi na kushangilia na kumwimbia Mungu pamoja, lakini je, upendo wa mwenzako ni ule wa kweli? Unawezekana kwamba kama ni upendo mwenzako anaona kwamba unampenda, lakini ukawa ni upendo wa kinafiki. Maana hata Yesu alikuwa na wanafunzi wake 12 na walishirikiana vizuri, lakini katika kushirikiana kote kulikuwa kuna mmoja ambaye ni mnafiki, anataka kumuua Yesu. Unampendaje mwenzako? Warumi 12:9, nisomee hapa. Tunahitaji tuweze kuimba ili tuweze
Warumi 12 mstari ule wa 9.
Ndio.
Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkaambatana na lililo jema.
Bwana Yesu asifiwe. Pendo lisiwe la unafiki, lichukulieni lililo ovu. Na likiendelea hapo mbele nisema kwamba usilipe ubaya kwa ubaya, bali lipo ubaya kwa wema. Huo ndio upendo. Lakini kama mwenzako amekukosea bado wewe mwenyewe unaendelea kumlipa mabaya, kumbuka ya kwamba huo ni unafiki. Ni upendo wa kinafiki, si upendo wa kweli. Watu wa Lamu, Mungu anawapenda. Ekeni upendo wa kweli, si upendo wa kinafiki. Ondoeni upendo wa kinafiki kabisa, ili Mungu achukue nafasi apanue mipaka ya kanisa lenu. Bwana Yesu asifiwe. Yuko tayari kuleta kumfungua milango ili malengo yenu ya kujenga hili kanisa. Maana kujenga hili kanisa si wewe peke yako, linahitaji watu wengi, na hao watu ni kwa ajili ya Mungu, na hayo yote ni upendo. Lakini kusema ya kwamba una upendo, lakini Mungu anakujua vizuri ya kwamba huo upendo ulionao si upendo wa kweli, bali ni wa kinafiki. Tuondoe upendo wa kinafiki, tuweke upendo wa kweli. Mungu wetu atawale katika maisha yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi na mimi mhubiri amehubiri vizuri baba, acha tuseme ya kwamba tunahitaji tukaweze kuomba kwa neno hili. Jichunguze miaka mingi, maana wengi hapa Lamu si kwao.
Kila mmoja anakwaa, lakini mkishirikiana kama hapa, mmekuwa kama ndugu. Mwenzako anakupenda kweli, lakini wewe mwenyewe unaona kama unampenda, unacheka naye kweli, lakini upendo wako si ule wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa unafiki, mpende mwenzako kama nafsi yako. Mjali anapopitia wakati mgumu, simama naye, msaidie, ili yeye ajivunie ya kwamba huko Lamu ni zaidi ya nyumbani. Nimepata mandugu zaidi ya wale nilioko nao nyumbani. Na kwa njia hiyo kanisa letu la Lamu litapanuka na tutamwona Mungu. Lakini kama upendo hautakuwa wa kweli, mnasema kwamba ni kanisa la watu wengi hili, ila lina watu wengi. Tunatembea kwenye watu wana kanisa wamejenga na wamepanua na watu wengi zaidi. Lakini hayo yote ni upendo na unaleta ushirikiano. Hayo ndio ambayo kanisa la Mungu anataka liwe. Jichunguze wewe mwenyewe na uchunguze wenzako ya kwamba kama upendo wako ni wa Mungu, ni wa kweli ama ni wa kinafiki. Na uondoe, maana unazuia baraka zako, unazuia huduma yako, unazuia kanisa la Mungu lisipanuke. Tusimame. Praise and worship. Nahitaji tuombe.
Upendo wa Bwana, upendo ule wa dhati, upendo usiobagua.